Chapter number 14 verses 10. Tumefika pale. Tumefika pale. Wakorintho wangapi? Sura ya ngapi? Na mstari ule wa aya, wote tusome.
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Rudia tena mstari mmoja.
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Ehe. Wala hakuna hata moja isiyo na maana. Rudia tena.
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Can you read it in English, please?
There are, it may be, so many kinds of voices in the world, and none of them is without signification.
Geuke jirani yako, mwambie ziko sauti nyingi duniani
Ziko sauti nyingi duniani
na unahitaji hekima ya kutafsiri sauti.
na unahitaji hekima ya kutafsiri sauti.
Na leo Mungu lazima akupe neema ya sauti yako.
Na leo Mungu lazima akupe neema ya sauti.
Amen. Amen. You may be seated. Let me pray for the word.
Unaweza ukakaa. Ngoja niombe kwa ajili ya neno.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
we thank you for this wonderful again.
tunakushukuru kwa muda wa ajabu tena kama huu.
This is the time for the Lord.
Huu ni muda wa Bwana.
This is the hour for the Lord.
Hii ni saa ya Bwana.
And we thank you to allow us to be at your presence.
Na tunakushukuru kuturuhusu kuwepo kwenye uwepo wako.
And we thank you for the power of oneness of the voice of God.
Na tunakushukuru kwa nguvu ya kila namna ya sauti ya Bwana.
When the voice of God coming in our midst,
Sauti ya Bwana inapokuja kwenye huduma yetu,
and what is this voice coming in the oneness of the Spirit of the living God?
na hii sauti inakuja katika Roho Mtakatifu,
And we believe through the voice of God,
na inapokuja katika Roho Mtakatifu
there is victory of God in our lives.
kuna ushindi wa kimungu kwenye maisha.
Where there is a voice of God, there is favor of God upon our lives.
Sauti ya Bwana inapokuwepo kuna kibali juu ya maisha yetu.
Allow us to hear your voice today.
Turuhusu tusikie sauti yako leo.
And allow the presence of God to the voice of God.
Na ruhusu uwepo wa Mungu kwenye sauti ya Mungu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
And each one, amina kubwa.
Amina.
Nataka nisikie sauti ya watu walio na uhai ndani ya nyumba ya Bwana.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So the whole week
Kwa hiyo wiki nzima
I was praying
nilikuwa nikiomba
and I never heard anything from God.
na sikusikia chochote toka kwa Mungu.
And I wanted exactly to hear any voice of God so that I can speak what coming from the heart of God.
Na nitegemea kusikia sauti toka kwa Mungu ili niweze kuzungumza kile kilichotoka kwa Mungu.
So even yesterday, I didn't do anything, write anything down.
Kwa hata jana sikufanya chochote na sikuandika chochote.
And say today you can preach in the power of oneness of God.
Na ikasema leo unaweza ukahubiri katika nguvu ya umoja wa kimungu.
The oneness of the voice of God.
Umoja wa nguvu ya kimungu.
How God is operating.
Namna Mungu anavyofanya kazi.
And this reminds me the subject that our lecturers has taught us in the school about the Trinity of God.
Na hii ikanifundisha, ikanikumbusha siku moja lecturer alifundisha kuhusu utatu wa Mungu.
Utatu. The Trinity of God.
Utatu wa Mungu.
The three unity of God.
Umoja wa utatu wa kimungu.
One God in one operation, in a different operation.
Mungu wa kwanza katika kazi tofauti.
This is the Father,
Hapa kuna Baba, hapa kuna Mwana, na hapa kuna Roho Mtakatifu.
and this is the Son, and this is the Holy Spirit. So the same God operating inside of the Son, the same God operating in the Son, and He is one God.
Kwa hiyo Mungu yule yule anafanya katika kazi ya Mwana. Mungu yule yule anafanya kazi ya Mwana, na ni Mungu yule yule mmoja.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Today we're going to speak.
Leo tunakwenda kuzungumza.
We're going to speak about the power Of the oneness of the voice of God.
Leo tunakwenda kuzungumza kuhusu umoja wa sauti za kimungu.
The power of oneness of God through the voice of God.
Nguvu ya umoja wa sauti ya Mungu kupitia nguvu ya Mungu.
Kama unanisikia sema amina.
Amen.
Kama unanisikia tena sema amina.
Amen.
Today I don't want you to miss this.
Leo sitaki wewe ukose hiki.
That's why I say there is many voice.
Ndio maana nikasema kuna sauti nyingi,
And every voice that is coming
na kila sauti inapokuja.
ina maana kubwa kwenye maisha yako.
Amen.
Nasema ina maana kubwa kwenye maisha yako.
Amen.
Nasema ina maana kubwa kwenye maisha yako. Ziko sauti nyingi duniani ambazo Mtume Paulo anaziona, lakini kila sauti ina maana yake. When you see the bird on the air,
Unapoona ndege angani
they are singing chui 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 chui.
wanaimba, wanaimba kama anavyoimba.
Every voice has got meaning.
Kila sauti ina maana yake.
So today, I want to show you something which is very, very powerful.
Kwa hiyo leo nataka nikuoneshe kitu fulani, kitu cha nguvu sana.
Every believer in the church,
Kila muamini kanisani na kila kanisa
and every church, it needs the voice of God.
inahitaji sauti ya Mungu ili kanisa lifanye kazi.
For the church to operate, for you to operate, you need the voice.
Kwa wewe kufanya kazi unahitaji sauti, unahitaji kusikia sauti.
You want to hear the voice. People going to the class, the teacher is teaching.
Watu wanakwenda darasani, mwalimu anafundisha, watu wako ofisini, kuna sauti mbalimbali.
People are in the office. There is different voices. For the office to operate, need the voice, need people to speak.
Ili ofisi ifanye kazi unahitaji sauti, unahitaji watu kuzungumza.
And today, God wants to operate over life, over our life today
Na leo Mungu anakwenda kufanya kazi kwenye maisha yetu leo kupitia sauti yake.
through his voice. Kama unanisikia sema amina.
Amen.
Why voice of unity?
Kwa nini sauti ya umoja?
Why the voice of oneness?
Kwa nini sauti ya kuwa pamoja?
Why the voice of oneness?
Kwa nini sauti ya kuwa pamoja?
Why the voice of unity?
Kwa nini sauti ya umoja?
Every voice that coming from God brings the positive things in our life.
Kila sauti inayotoka kwa Mungu inaleta vitu vya mafanikio kwenye maisha yetu.
Every voice that coming from God in our life brings the positive things in our life.
Kila sauti inayotoka kwa Mungu katika maisha yetu inaleta mafanikio kwenye maisha yetu.
Ngoja nikwambie, kuna watu wengine ukikaa nao wanaweza wakakwambia sauti zao ukizisikia, maneno yao ukiyasikia ni ya kukuvunja moyo. Huwezi kupata upenyo, huwezi kutoboa, huwezi kupata mafanikio. Lakini sauti ya Mungu inapokuja kwenye maisha ya mtu, lazima mabadiliko yatokee kwenye maisha ya mtu.
Amen. Amen.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
Amen.
Let me show you something.
Ngoja nikuoneshe kitu fulani.
Where there is unity, where the voice of God is gathering people together.
Palipo na umoja, pale palipo na sauti ya Mungu inapokusanya watu pamoja.
Let me show you what in the book of Psalm 133 verses 1 say.
Ngoja nikuoneshe kitabu cha Zaburi 118, 133.
33. Na ule mstari wa kwanza.
Zaburi
Naomba mtu mmoja anisomee.
133 mstari wa kwanza.
Yes. Mwingine anamwangalia mwenzake. Soma, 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 soma.
Tazama jinsi ilivyo vyema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Wewe si utoke. Aha.
Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Ndiyo. Hallelujah. We see the book of Psalm.
Tunaona kwenye kitabu cha Zaburi, Biblia inasema,
The Bible says, behold how good and how pleasant if it is for brethren to dwell together in unity.
tazama ni kwa namna gani ndugu wanapokaa pamoja.
When we are here today,
Tunapokuwa hapa leo,
When we are dwelling together in this unity,
Tunapozama pamoja kwenye umoja huu,
we call it this is the oneness of God.
tunaita huu ni umoja wa kimungu.
This is the unity of God.
Huu ni umoja wa kimungu.
And the Bible says, the Lord will command a blessing.
Na Biblia inasema Bwana ataziamuru baraka.
God will command a blessing.
Bwana ataziamuru baraka.
Where there is a unity of God, where there is oneness of God, God is commanding the unity to be there.
Palipo na umoja wa Mungu, palipo na umoja wa Mungu, Mungu anaamuru umoja kuwepo pale.
So I want to tell you today, when you are in the unity with the God himself,
Kwa hiyo leo unapokuwa kwenye umoja na Mungu ndani,
when you are dwelling in the presence of God,
unapozama kwenye uwepo wa Mungu,
you allow God to flow with his voice to release the anointing over your life.
unaruhusu Mungu aingie na kuachilia upako kwenye maisha yako.
So I believe today the voice of God is coming in our ministry.
Kwa hiyo ninaamini leo sauti ya Mungu inakuja kwenye huduma yetu, na Mungu anazungumza kwenye maisha yako.
And God is speaking over your life. God is speaking over my life.
Mungu anazungumza juu ya maisha yangu,
Because we are together today.
kwa sababu tuko pamoja leo.
We come with a oneness of the Spirit.
Tumekuja kwenye umoja wa kiroho.
We come with a desire to receive something from God.
Tumekuja hapa tukitumaini kupokea kitu toka kwa Mungu.
We are allowing the heaven to release his voice.
Tunaruhusu anga likaachilie sauti yake.
And God is in our midst.
Na Mungu yuko kwenye huduma yetu.
And God is able to release his power in our midst.
Na Mungu yuko tayari kuachilia nguvu kwenye huduma yetu.
If you hear me, say very big amen.
Kama unanisikia sema amina kubwa.
Kama unanisikia sema amina kubwa.
Amen.
Kama unanisikia sema amina kubwa.
Amen.
When we go to the book of Acts chapter number 4 verses 31.
Tunapokwenda kwenye kitabu cha Matendo sura ya 4 mstari wa kwanza.
Verses 31.
Tuna Matendo 4 mstari wa 31.
I want to show you something there.
Nataka nikuonyeshe kitu fulani pale.
These were disciples.
Hawa walikuwa ni mitume.
They were disciples of Jesus Christ.
Walikuwa ni wanafunzi wa Yesu Kristo.
And Jesus spoke to them.
Na Yesu akazungumza nao.
And Jesus told them to wait in Jerusalem.
Na Yesu akawaambia waende Yerusalemu.
And they were waiting in the upper room.
Na walikuwa wakimsubiri kwenye chumba cha siri.
And they were together in one accord.
Na walikuwa pamoja katika umoja.
They were praying today, believing God for the greater things.
Walikuwa wakimuomba Mungu, wakimwamini kwa mambo makubwa.
They were trusting to see the power of God over their lives.
Walikuwa wakitegemea kuona nguvu za Mungu kwenye maisha yao.
And I love what the Bible says.
Na ngoja tuone Biblia inavyosema.
This is what the Bible says.
Hii ndio Biblia inavyosema.
And when they had prayed,
Na walipokuwa
and when they had prayed,
wakiomba,
the place was shaken
maeneo yale yalitikisika.
where they were assembled together.
Walipokuwa pamoja,
And they were all filled with the Holy Ghost.
na wote walijazwa na Roho Mtakatifu.
And they were spoke the word of God with the boldness.
Walikuwa wakizungumza katika umoja wa kimungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When the voice of God comes into the life of the children of God,
Nguvu za Mungu zinapokuja kwenye wana wa Mungu,
when the voice of God is coming to the church of God,
nguvu za Mungu zinapokuja kwenye kanisa la Mungu,
when the voice of God is coming to the nation,
nguvu za Mungu zinapokuja kwenye taifa,
we will never fear any evil things that are coming.
hatutaona mambo ya maovu kwenye maisha yetu.
And the Bible says these were disciples.
Na Biblia inasema hawa walikuwa ni wanafunzi wa Yesu.
And the Bible says when they were praying together in one accord,
Na Biblia inasema walipokuwa wakiomba pamoja kwenye umoja,
the Bible said the place were shaken.
Biblia inasema maeneo yale yalitikisika.
The place were shaken.
Maeneo yale yalitikisika.
Where there is a voice of God, that place will never remain the same.
Palipo na sauti ya Mungu, eneo hilo halitobaki kama lilivyo.
I don't know if you hear me here.
Sijui kama unanisikia vizuri.
I don't know if you are getting me here.
Sijui kama unanipata vizuri.
Where there is a praise of God,
Palipo na sauti ya Mungu,
when God is speaking to any place, remember the days of Moses.
Mungu anapozungumza na eneo lolote. Nakumbuka
The days of Moses.
siku ya Musa.
We remember those days in the Mount of Sinai,
Tunazikumbuka hizo siku kwenye mlima wa Sinai, mlima mtakatifu.
the Mount of Olive, when Jesus was praying.
Yesu alipokuwa akiomba, tunajua Biblia inasema
We know the Bible says when they heard a word and prayed it together in one accord,
Waliposikia neno na kuomba kwa pamoja, eneo lile lilitikisika, misingi ilitikisika.
the place were shaking, the foundation were shaking. And not only that, the Bible says they preached the word with the boldness.
Na sio tu hilo, Biblia inasema walihubiri neno kwa pamoja.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
I want to hear your very big amen. Are we together?
Nataka nisikie sauti amina kubwa.
If anybody is sleeping, shake him today.
Kama kuna mtu analala mtikise.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
The Bible says they prayed.
Biblia inasema waliomba, waliomba.
They prayed. There was a voice in prayer.
Kulikuwa na sauti ya maombi.
There was a voice of prayer.
Kulikuwa na sauti ya maombi.
And the Bible says, when they are praying, the Bible never lied.
Na Biblia inasema tulikuwa tukiomba. Biblia haijaandika.
Never lied.
Biblia haidanganyi.
The Bible says, the place were shaking.
Biblia inasema maeneo yale yalitikisika, yalikuwa yakitikisika.
It was shaking. A prayer of faith is shaking things.
Maombi ya watakatifu yanatikisa.
Kama unasikia sema amina.
Kama unasikia sema amen.
Kama unasikia sema amina. The prayer of religious will not shake anything.
Maeneo ya wenye maombi ya wenye haki haya.
Ya wenye dini haiwezi kutikisa mahala popote.
Amen. Amen.
The prayer of the religious can never shake anything.
Maombi ya wenye dini hawezi yakatikisa chochote.
If you hear me, say amen.
Kama unanisikia sema amina.
If you hear me, say amen.
Kama unanisikia sema amina.
If you hear me, say amen.
Kama unanisikia sema amina.
The prayer of the sinner cannot shake anything.
Maombi ya wenye dhambi hayawezi yakatikisa chochote.
The prayer of a sinner cannot bring any breakthrough to anything.
Maombi ya wenye dhambi hayawezi kuleta upenyo wa kitu chochote.
But the prayer of the righteousness, the Bible said the place were shaking.
Lakini maombi ya wenye haki, Biblia inasema maneno yalitikisika.
They were praying. Peter was praying.
Petro alikuwa akiomba kwa lugha, maeneo yalikuwa yakitikisika.
The place were shaking.
Petro akiomba kwa lugha,
And the foundation of the evil forces were shaking.
misingi ya wale waovu ilikuwa ikitikisika,
The sicknesses were shaking.
magonjwa yalikuwa yakitikisika.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The kingdom of Roman soldier were shaking.
Ufalme wa askari wa Kirumi ulitikisika, ulikuwa ukitikisika.
They were shaking. When God come to your family, when God come to your life, when you are praying in the spirit, when we are praying in one accord, we will see miracle after miracle after miracle.
Mungu anapokuja kwenye familia yako, Mungu anapokuja kwenye maisha yako, unapoomba katika roho, tunapoomba katika umoja, tutaona miujiza, tutaona miujiza na miujiza na miujiza.
If you hear me, say amen.
Kama unanisikia sema amina.
If you hear me, say amen.
Kama unanisikia sema amina.
If you hear me, say amen.
Kama unanisikia sema.
Every power of the voice of God,
Kila nguvu ya sauti ya kimungu,
every power of the voice of God.
kila nguvu ya sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Bring me my English Bible there. Every power of the voice of God,
Kila nguvu ya sauti ya Mungu
when it's coming inside of the child of God,
inapokuja ndani ya wana wa Mungu
it will introduce you to everyone that never knew about you.
itamtambulisha kila mmoja ambaye hakukujua.
Kama watu walikuwa wakujui, nguvu ya Mungu ikija juu yako, sauti ya Mungu ikiingia mahali hapo, wachawi wataelewa, waganga wataelewa, washirikina wataelewa, mauti zitaelewa, umaskini utaelewa.
Amen. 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 Amen.
Oh my goodness, they will know it.
Amen. Wataielewa.
Let me show you in the book of Matthew chapter number 3 verses 17.
Ngoja nikuoneshe kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 17.
Matthew 3:17.
Mathayo 3 mstari wa 17.
Let me show you something.
Ngoja nikuonyeshe kitu fulani.
Are you there?
Uko pale.
The Bible, what did the Bible say?
Biblia inasemaje?
The Bible say, and lo, a voice from the heavens saying, this is my beloved Son, in whom I am well pleased with.
Biblia inasema kwamba
Huyu ndiye mwanangu mpendwa.
Huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
Hallelujah.
Amen.
This is the introduction of God over Jesus.
Huu ulikuwa ni utambulisho wa Mungu kwa Yesu.
John was baptizing Jesus, but he never knew very well about Jesus.
Yohana alimbatiza Yesu lakini hakujua kuhusu Yesu.
And God is speaking after Jesus been baptized.
Na Mungu anasema baada ya Yesu kubatizwa,
And the whole people in River Jordan and the whole people that was around, the multitude of people, they were looking for Jesus there.
na watu wote waliokuwa pale mtoni, waliokuwa wamezunguka walikuwa wakimtazama Yesu.
And the Bible says they saw a dove coming from above.
Na Biblia inasema walimwona njiwa akitoka mbinguni.
And the dove came all over the shoulder.
Na yule njiwa akaja kwenye bega.
I think John was looking what is happening to this man.
Na nafikiri Yohana alikuwa akitazama nini kinatokea kwa mtu huyu.
At the time John is trying to understand what is going on, the voice came from the heaven.
Na wakati Yohana akitafakari hiki nini kinatokea,
He said, John, this is my beloved son.
ikasema, Yohana, huyu ni mwanangu mpendwa.
The voice came from above.
Sauti ikatoka mbinguni.
Today God is going to introduce you.
Leo Mungu anakwenda kukutambulisha.
Today God is going to introduce you.
Leo Mungu anakwenda kukutambulisha.
I don't know if I'm talking to the right people here.
Sijui kama naongea na watu sahihi hapa.
I'm talking to the people that understand what I'm saying.
Sijui kama naongea na watu wanaoelewa.
I see the power of the voice from the heaven here.
Naona nguvu ya Mungu mahali hapa.
You know, you can talk to the people that don't understand.
Unajua unaweza kuongea na watu ambao hawaelewi.
But if you understand, this is the hour of the voice of God.
Lakini ukielewa, hii ni saa ya sauti ya Mungu.
The oneness of God.
Umoja wa kimungu.
In the unity of God.
Katika umoja wa kimungu kupitia kazi ya sauti yake.
Through operation of his voice. When God speaks anything, when God speaks anything, no one will nullify that.
Yeah. Mungu anapozungumza kitu chochote, hakuna yoyote atakayekikejeli.
Hakuna atakayebadilisha hilo.
Amen.
Mungu akisema umebarikiwa, umebarikiwa.
Amen.
Mungu akisema umeinuliwa, umeinuliwa.
Amen.
Mungu akisema kesho utajenga nyumba yako, hayo maneno hayawezi kutanguka, kwa sababu ni maneno yanayotoka kwenye kinywa cha Bwana.
Amen. Amen.
Maana kinywa cha Mungu ni kinywa cha moto, ni kinywa kilichobeba ukweli wa Mungu.
Amen.
Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Kwa hiyo Yohana anatambulishwa kwa habari ya Yesu, anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Sikilizeni, sikilizeni kila atakachosema. Na mimi natangaza asubuhi ya leo, sauti ya Mungu inakuja kwenye nyumba yako, inakuja ndani ya moyo wako, inakuja kwenye akili yako.
Amen. Amen. Amen.
Inawezekana ziko sauti nyingi duniani. Paulo aliziona sauti, lakini kuna watu wengi hawajui kutafsiri sauti za Mungu, hawajui kupambanua sauti, na wengi wamekosa vipawa na vibali vya Mungu kwa sababu hawajajua kutafsiri sauti.
Amen. Amen. Amen.
Mara nyingi shetani anakuja na sauti, anakwambia hautaweza. Mimi nataka nikwambie leo kuna sauti ya ushindi ndani yako. Yale usiyoyaweza utayaweza kwa jina la Yesu.
Amen.
Yale yaliyokushinda utayashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukijua kupambanua, if you know how you, if you understand the voice of God,
Utakapojua kupambanua sauti ya Mungu,
you will know how to do the things with God's wisdom.
utajua namna ya kufanya vitu katika hekima ya Mungu.
Kama unanisikia sema amina.
Amen.
Kama unanisikia sema amina.
Amen.
If you hear me say amen.
Kama unanisikia sema amina.
The book of Proverbs, chapter number 6, verse 6.
Kitabu cha Mithali 6 mstari wa 6.
This is Solomon is speaking something very powerful.
Hivi ni namna ambavyo Solomon alizungumza kitu kwa nguvu sana.
Let us see the book of Proverbs, chapter number 6, verse 6.
Ngoja tuone kitabu cha Mithali. Ngoja tuone kitabu cha Mithali 6 mstari wa 6.
Can you read it in Swahili, please?
Unaweza ukasoma kwa Kiswahili tafadhali.
I want to show you the oneness, hallelujah, of this ant, how the Bible is explaining and speaking about ant.
Nataka. Okay, Biblia inasema, ewe mvivu mwende chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukuja Kukunja mikono upate usingizi.
Hallelujah.
Amen.
We see the story of the ant.
Tunaona story ya shaka ati sisimizi.
Hallelujah. Hallelujah. Kama unasikia sema amina.
Amen.
Waambie amina watu wawili watatu, waambie Bwana akubariki, akubariki mtumishi wa Mungu. Hallelujah.
Amen.
This is the story of the ant.
Hii ni story ya mchwa.
And this is the picture of the laziness people.
Na hii ni picha ya watu wavivu.
The picture of the people that don't understand the voice and the season and time.
Picha ya watu wasioelewa majira na wakati.
And the Bible says, go to the ant.
Na Biblia inasema nenda kwa mchwa.
Sisimizi.
Sisimizi.
Si umesoma vizuri?
Yes.
Au chungu.
Uchungu, chungu.
Kwa sio uchungu, chungu au sisimizi.
Chungu, chungu.
Wangapi wamekuwa wachungaji wa ng'ombe?
Good.
Wale wanaotoka kwa wafugaji mnazijua. Kuna wale sisimizi, si ndio?
Amen.
Wale sisimizi Kiswahili kinawaita chungu, wako kama siafu lakini sio siafu. Kuna wale wengine weusi wakikung'ata kule kwetu Musoma wapo. Akikung'ata tutasikia huko matako ya uchungu. Utayasikia tu. Kama umevaa kaptura imetoboka utaisikia ikipiga tu utajua wewe mwenyewe utajua kwamba wangapi wamewahi kung'atwa na hizo.
Amen. Amen.
Ni kama umechunga chunga umekaa maeneo haya. Unajua historia hii ninayosema.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. So the Bible says, go and ask for the ant.
Kwa Biblia inasema nenda ukaulize sisimizi
These ants, they don't have a leader or oversee over them.
kwamba sisimizi hawa hawana kiongozi anayewatawala,
But they understand the voice of God.
lakini wanaitambua sauti ya Mungu.
They know the time and the season.
Wanajua muda na majira.
They know what is the time of spare for the food.
Wanajua ni muda gani wa kuandaa chakula chao.
When the farmers are trying to harvest from the farm,
Wakulima wanapojaribu kuvuna mavuno yao, wanakwenda katika makundi na wanachukua chakula, wanarudisha nyumbani chakula.
they are going in group and they are taking the food. They are bringing back. They know this is the time of the harvest.
Wanajua huu ni muda wa mavuno, huu ni muda wa kukusanya vitu pamoja, lakini hakuna aliyewaambia,
This is the time of bringing things together. But no one telling them. No one is standing on them.
hakuna anayewasimamia.
But the Bible says they know the time and season, how to gather the things.
Lakini Biblia inasema wanajua muda na majira, namna ya kukusanya vitu.
Today I want to talk to the children of God.
Leo nataka kuzungumza na wana wa Mungu.
You have to know the voice of God in your season.
Unatakiwa uijue sauti ya Mungu kwenye majira yako.
Don't allow the devil to put you down.
Usiruhusu shetani akuweke chini.
Don't allow the devil to steal from you.
Usiruhusu shetani akuibie.
Don't allow the devil to put you under the feet.
Usiruhusu shetani akuweke chini ya miguu.
Today is the day of your voice.
Leo ni siku ya sauti yako.
Oh my goodness.
Oh Mungu wangu.
Today is the day of your voice.
Leo ni siku unapata sauti yako.
Today is when God brings us together.
Leo Mungu anatuleta pamoja.
I feel anointing on my bones.
Nasikia upako ndani ya mwili wangu.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
God is moving with the people that hear his voice.
Mungu anatembea na watu wanaosikia sauti yake.
If you don't hear his voice, he will never speak to you.
Usiposikia sauti yake, hatazungumza na wewe.
He will never release anything from you.
Hataachilia chochote juu yako.
But if you understand the season, you know this is my time.
Lakini unapotambua majira, unajua huu ni muda wangu.
You can speak things because the voice of God, you hear it and you are able to interpret it.
Unaweza ukazungumza vitu kwa sababu sauti ya Mungu umesikia na uko tayari kuitafsiri.
You know the voice of God and you know the voice of devil.
Unajua sauti ya Mungu na unajua sauti ya shetani.
When the devil telling you, you will die tomorrow, you will say, no, my Redeemer live.
Shetani anapokuambia utakufa kesho, utasema hapana, Mwokozi wangu anaishi.
Siwezi kufa kifo cha kawaida, cha kijingajinga.
Amen. Amen.
Do you understand what I'm saying?
Unaelewa kile ninachosema?
Do you understand what I'm saying?
Unaelewa kile ninachosema?
Lazima uelewe hili.
Amen.
Tunasema hivi, ni lazima tufanye kazi kwa pamoja katika kanisa ili tubarikiwe na Mungu, na ni lazima tuige mfano wa chungu ili kuwa na akiba.
Amen. Amen. Amen.
Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Sauti yenye umoja hubeba bidii ambayo husababisha watu kufanikiwa. The voice of unity
Sauti ya umoja
it carries obedience.
inabeba heshima, obedience, bidii
Obedience, bidii, that making people to prosper.
ambayo inawafanya watu kufanikiwa.
That's why the book of Deuteronomy 28,
Ndiyo maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10 na
utakapoisikia sauti ya Mungu Bwana Mungu wako
Amen.
na kufanya na kutenda kwa bidii, ndipo baraka hizi zote zitaambatana na wewe.
Amen. Kumbukumbu la Torati.
Bidii, bidii. The voice of God, sauti ya Mungu imebeba bidii ya Mungu.
Amen.
Mungu akitaka kukufanikisha anaangalia bidii yake ndani yako.
Amen.
Je, unayo bidii? Je, unamtafuta Mungu kwa bidii? Je, unamfuata, unamtumikia kwa bidii? Na ndio maana msione watu wanafanikiwa. Watu ndio maana today people talking about this is witch, this is witch, because
Leo watu wanazungumza huyu ni mchawi, huyu ni mchawi,
they are lazy in the spirit.
kwa sababu wana roho ya uvivu.
They are lazy in the spirit.
Ni wavivu katika roho.
While other people seeking God,
Kwa nini watu wengine wanamtafuta Mungu?
they are remaining speaking blah, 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 blah.
Wanabaki wanazungumza bla bla.
I want you to know the voice of God is going to make you to be somewhere that God wants you to be.
Nataka wewe ujue sauti ya Mungu inakwenda kukufanya uwe mahali ambapo Mungu anataka uwe.
Let me tell you, the voice of God, the voice of oneness of God,
Ngoja nikwambie, sauti ya Mungu, sauti ya umoja wa kimungu,
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
What is operating here?
Nini kile kinachofanya kazi hapo?
It is operating here.
Ndio kinafanya kazi hapo.
It is operating here.
Ndio kinafanya kazi hapo.
The oneness of God, that voice of the oneness of God, when fell down in the church,
Umoja wa kimungu, sauti ya umoja wa kimungu inaposhuka kanisani, wana wa Mungu wanapokuwa kwenye umoja wa kimungu, hii inaimba, huyu anaimba,
when the children of God come in oneness of God, this is singing, this one is singing, this one is playing a music, this one is dancing, and all of them, they do it in the oneness of God.
huyu anapiga mziki, huyu anacheza, wote wanafanya haya katika umoja wa kimungu.
Let me show you in a book of Second Chronicle,
Ngoja nikuoneshe, tuangalie katika
Second Chronicle chapter number 5,
Wakolosai wa pili,
verses 13.
Nyakati wa pili, mstari wa ngapi?
Chapter number 5.
Mstari wa 5.
I want someone to read it.
Nataka mtu mmoja asome aliyefika.
Second Chronicle chapter number 5, verses 13.
Nyakati wa pili mstari wa sura ya 5 mstari wa 31.
This,
Mstari wa 13.
can you read it to me?
Unaweza ukasoma. Biblia inasema
Aha. Na huyo asomage Biblia mpaka mfunulie. Mimi najua asomage Biblia.
hata ikawa wenye, nasoma katika jina la Yesu. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikilizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Aha. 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 Aha.
Ndipo nyumba ikajawa na wingu, maana nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile.
Aha. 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 Muziki mpo?
Amen.
Waimbaji mpo?
Amen.
Waimbaji mpo? Wapiga mziki mpo?
Amen.
Waumini mpo?
Tupo.
Wengine hapa amefunga mdomo, wewe Masai.
Dani upo?
Dani upo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie, mgeukie jirani yako, mwambie upo nyumbani mwa Bwana.
Upo nyumbani mwa Bwana.
Mwambie umelisikia hili neno.
Umelisikia hili neno?
Mwambie wapiga mziki wapiga tarumbeta, wapiga vinanda, kila mmoja kwa nafasi yake, walipoinua sauti zao, utukufu wa Mungu ukashuka mpaka wachungaji wakashindwa kufanya huduma, kwa sababu nyumba yote ilijawa na utukufu.
Wapiga mziki, wapiga tarumbeta, wapiga vinanda, kila mmoja kwa nafasi, walipoinua sauti zao, utukufu wa Mungu ukashuka mpaka wachungaji wakashindwa kufanya. Nyumba yote ikawa.
Kuna mwingine aseme, mmenielewa nachosema? Mmenielewa nachosema? Unanielewa nachosema? Mnanielewa nachosema?
Amen.
The Bible says there was a voice of trumpet,
Biblia inasema kulikuwa na sauti ya tarumbeta,
and they were singing, and there was a voice of God
na walikuwa wakiimba, na kulikuwa na sauti ya Mungu
inside of the instrument, because what was happening in their heart,
ndani ya vifaa vile, kwa sababu kile kilichokuwa kikitokea ndani ya mioyo yao
they were applied even in the instrument that they are playing.
walikuwa wakikiambukiza hata kwenye vyombo walivyokuwa wakivipiga.
And the spirit of this and the spirit of that and the spirit of that,
Kwa roho wa yule na roho wa yule na roho wa yule ilikuwa katika umoja,
it was in one accord. And God saw from heaven,
na Mungu akaona hilo toka mbinguni,
and God brought his glory down.
na Mungu akashusha utukufu wake chini,
The glory came inside of the house.
na utukufu ukashuka ndani ya nyumba.
And the Bible says, everyone, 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 the glory touched his life.
Na Biblia inasema kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, utukufu ukagusa maisha yake.
And the Bible says, the priest,
Na Biblia inasema makuhani walishindwa kufanya kazi, wakashindwa kufanya kazi yote.
they failed to do anything. Even themselves,
Yeah. Hata wao wenyewe
they fall under the presence of God.
wakaanguka mbele ya uwepo wa Mungu.
Are you walking with the presence of God?
Unatembea na uwepo,
Are you walking with that power?
unatembea na nguvu kama ile.
And let me tell you, when you are walking in the realms of the Spirit like that,
Na ngoja nikwambie, unapotembea kwenye wingu la roho kama lile,
you will be hearing the voice of God every time.
utaisikia sauti ya Mungu kila wakati,
And every time you will be able to give the direction to many people around you.
na kila wakati utakuwa tayari kutoa uelekeo kwa watu wanaokuzunguka.
This is my desire to you today.
Hii ndo matamanio yangu leo.
This is my desire right now.
Haya ndo matamanio yangu sasa.
This is my desire right now.
Haya ndo matamanio yangu sasa.
Many people going to the church,
Watu wengi wanaenda kanisani,
but they are going back without hearing the voice.
lakini wanarudi bila kusikia sauti ya Mungu.
Last Sunday we were praying about breaking the chain.
Wiki iliyopita tulikuwa tukiomba kuhusu kuvunja minyororo,
And one woman came to me at the middle of the week.
na mwanamke mmoja akamjia katikati ya wiki hii iliyopita na akasema, mchungaji, leo
And he said, Pastor, today, and let me tell you what happened in Sunday.
ngoja nikwambie kilichotokea kanisani.
That our daughter who came from Sumbawanga,
Yule binti yetu aliyetoka huko Sumbawanga, baada ya huduma
after the service, they had a bad an accident
walikuwa na ajali mbaya
in Tunduma.
pale Tunduma,
But the Lord rescued him.
lakini Bwana akamuepusha.
Because I spoke about breaking the chain of every day, everything.
Kwa sababu nilizungumza kuhusu kuvunja nira ya kila vitu vibaya,
Because God spoke to me, this is the limitation that limiting life of people.
kwa sababu Mungu alizungumza mimi kwamba hivi ndio vifungo vinavyozuia watu wengi.
And one woman came to me and said, Pastor, I saw a very big truck in a dream.
Na mwanamke mmoja akanijia akasema, Pastor, naona gari kubwa kwenye ndoto.
Big truck.
Gari kubwa.
I was standing in the midst of the road.
Nilikuwa nimesimama katikati ya barabara
And the truck was coming.
na gari ilikuwa ikija,
And I felt to run to do anything.
nikashindwa kukimbia wala kufanya chochote.
And I say, today, I want to see what this truck is going to do.
Na nikasema leo nataka nione gari hii inakwenda kufanya nini.
When truck came closer, it was in speeding.
Gari ilipomkaribia, ilikuwa katika hali ya mwendo kasi, ile gari ikaanguka chini.
Truck fall down. That was the spirit of destruction
Hiyo ilikuwa ni roho ya uharibifu katika ulimwengu wa roho ambayo inakuja kwa kasi kumharibia.
in the spiritual realm that is coming very fast to destroy her. But the Lord destroyed the works of the enemy.
Lakini Bwana akaharibu ile kazi ya adui.
I want to tell you today, today your voice is going to destroy the works of the enemy.
Nataka nikwambie leo, sauti yako inakwenda kuharibu kazi ya adui.
Today the voice of God inside of you is going to destroy the works of the enemy.
Sauti ya Bwana ndani yako inakwenda kuharibu kazi ya adui.
Sauti ya Mungu ndani yako inakwenda kuvunja sauti zote za adui.
Amen. Kazi. Amen.
Wangapi wananielewa mahali hapa?
Amen.
Wangapi wananielewa mahali hapa?
Amen.
Ukilala hizo sauti zinazokuja kwako, ukitembea sauti zinazokuja kwako ambazo sio sauti za baraka wala sio sauti za kukuinua, leo sauti ya Mungu inakwenda kusimama mbele ya sauti za wachawi, mbele ya sauti za familia, mbele ya sauti za ukoo, lazima zinyamaze kimya.
Amen. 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 Amen.
Kama unanisikia sema amina.
Amen.
Kama unanisikia sema amina.
Amen.
Kama unanisikia sema amina.
Amen.
Nataka kumaliza ujumbe wangu. Kama unanisikia sema amina.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa pili na Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 14. The book of Acts chapter number 1 verses 14. I want to finish, but I want to tell you something.
Nataka kumaliza lakini nataka nikwambie kitu fulani.
The book of Acts chapter number 1 verses 14.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14.
I want to show you something there.
Nataka nikuoneshe kitu fulani pale.
The Bible says,
Biblia inasema
these all continue with one accord in prayer
hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja,
and supplication with the women, and Mary, the mother of Jesus, and with his brethren.
pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
They were in one accord.
Walikuwa katika umoja,
They were praying together.
walikuwa wakiomba pamoja.
Those people, they were praying together.
Watu wale walikuwa wakiomba pamoja.
When there is a unity, then people coming together and believing God together, know the miracle will be your portion.
Palipo na umoja, watu wanapokuwa pamoja na wakamwamini Mungu pamoja, miujiza itakuwa sehemu yako.
Yaani sijui kama naongea na watu hivi, naongea na watu,
Amen. Amen.
naongea na watu humu kweli? Kuna watu wananielewa humu kweli? Unanielewa kweli?
Amen.
Haya ninayoyasema yanakuingia kweli? You don't need a prophet
Hauhitaji nabii
to prophesy over your life.
akutabirie kwenye maisha yako.
You need to hear the voice of God now.
Unahitaji kusikia sauti ya Mungu sasa.
You need to move in the voice of God now.
Unahitaji kutembea kwenye sauti ya Mungu sasa.
In that situation, you can overcome it now, not tomorrow.
Katika hali hiyo unaweza ukaishinda leo, sio kesho.
Kama unanisikia sema amina.
Amen.
Kama unanisikia sema amina.
Amen.
Kama unanisikia sema amina.
Amen.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu fulani.
When you have favor of God,
Unapokuwa na kibali cha Bwana, chochote unachokifanya
whatever you do, you do it according to the voice of God.
unakifanya kutokana na sauti ya Mungu.
You know what God says now.
Unajua nini Mungu anasema sasa.
You know what God needs now.
Unajua nini Mungu anakihitaji sasa.
And the book of Acts chapter number 2 from verses 1.
Na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza,
And the Bible says, and when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place.
Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja.
God wants to bring things together.
Mungu anataka atulete sisi pamoja.
Mungu anataka alete vitu pamoja.
Amen.
Mungu anataka alete biashara yako pamoja.
Amen.
Mungu anataka alete watoto wako pamoja.
Amen.
Anataka alete ndoa yako pamoja.
Amen.
Elimu yako unaposoma usisome kwa kustruggle, analeta vitu pamoja.
Amen.
Na kwenye umoja wa Mungu kuna baraka za Mungu.
Amen.
Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Na mwisho kabisa, mwisho kabisa ni kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari ule wa 24. Book of Acts chapter number 24, chapter number 4 verses 24. Can someone read it there?
Amen. Neno la Bwana linasema, nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo.
Aha. Aha.
Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako.
Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake.
Mm. Mm.
Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa wa watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta.
Okay. So let me tell you,
Ngoja nikwambie,
they were in one accord.
walikuwa katika umoja.
What do we need?
Nini tunamaanisha?
We need to pray in favor.
Tunahitaji kuomba katika kibali.
We need to encourage the people around the nation.
Tunahitaji kuwatia moyo watu wanaotuzunguka duniani.
We need to know that we carry the voice of grace of God.
Tunahitaji kujua kwamba tumebeba sauti ya neema ya Mungu.
Every voice that making noise in you today,
Kila sauti inayokunongoneza kwenye masikio yako leo,
that voice must die if it is a
hiyo sauti lazima ife kama sio sauti ya Mungu.
Do you understand what I'm saying?
Unaelewa kile ninachokisema?
Do you understand what I'm saying?
Unaelewa kile ninachosema?
Kuna mwingine anasoma, anasema mwaka huu sijui kama nitamaliza kwa sababu sina mkopo, sina chochote. Je, nitapata mkopo? Hiyo sauti inakuambia kwamba wewe mwaka huu nadhani ndio mwisho. Hiyo sauti iambie yuko Mungu anayeishi.
Amen.
Kama mtu anakuambia wewe jambo hili hautalifanikiwa, hautalifanya, that voice, I learn to become arrogant over the voice of the enemy.
Sauti hiyo. Nimejifunza kuwa na kiburi juu ya sauti ya adui.
Asiniambie kitu.
Amen.
Usimruhusu shetani akakwambia vitu ambavyo wewe si vya kwako.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kuna watu unakuta kabisa amechanganyikiwa, is confused, is confused. I don't know God.
Unachanganyikiwa, unafanya hivyo anavyofanya. Amen. Yaani unajilizaliza.
You are crying in the small things.
Unalia lia tu ovyo kwenye vitu vidogo.
Huh?
Amen.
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 Eti kwa sababu ya kitu fulani. Mungu umeniacha. Nani amekwambia Mungu amekuacha? Unajiacha mwenyewe na maneno yako. Kama unasikia sema amina.
Amen.
Leo ambacho hauna tunakileta hapa.
Amen.
Leo ambacho nataka kwenye nyumba yako leo tunakileta hapa.
Amen.
Wangapi wanaamini kwamba leo sauti yangu inakwenda kubadilika?
Amen. Amen.
Bishop Rioba told me something that I will never forget.
Bishop Rioba aliniambia kitu ambacho sitakisahau.
1990.
Ilikuwa mwaka wa 1900 ngapi basi?
90.
99.
90.
Mwaka wa 1990
There was a crusade in Morogoro.
kulikuwa na mkutano mkubwa Morogoro.
And now Moses Kulola was preaching.
Na sasa mchungaji Kulola alikuwa akihubiri.
And after he finished preaching,
Na alipomaliza kuhubiri,
those days many pastors, they were against Bishop Maboya.
siku zile wachungaji wengi walikuwa wakimkataa Askofu Maboya.
And they say he's a demon man.
Walisema ni mtu wa shetani.
So after finishing the crusade,
Kwa hiyo baada ya kumaliza mkutano ule,
the guy was announcing
kuna mtu alikuwa akitangaza
and said, After this crusade of Moses Kulola,
Akisema baada ya mkutano huu wa Moses Kulola
there will be a seminar in that church.
kutakuwa na semina katika kanisa lile.
And he was mentioning the name of that pastor.
Na alikuwa akitaja jina la mchungaji yule,
Because they had a very bad motive in their life, and they are speaking this by accusing the man of God that God loved him.
kwa sababu walikuwa na roho mbaya na walikuwa wakizungumza kinyume juu ya mtumishi huyo ambaye Mungu alimpenda.
The time he was announcing
Muda ule ule alipokuwa akitangaza
that tomorrow we'll have a seminar in Mwakasole Church,
kwamba kesho tutakuwa na semina kwenye kanisa la Mwakasole,
the old people in the crusade,
watu wote kwenye mkutano
they heard that seminar is going to Bishop Rioba, Calvary, at Bishop Rioba Assemblies of God, at Calvary Assemblies of God.
walisikia kama anaongea kwamba hiyo semina itakuwa kwenye kanisa la mchungaji Rioba, katika kanisa la Calvary Assemblies of God.
At Calvary Assemblies of God. So the following day, many people went to Calvary Assemblies of God for seminar.
Kwa hiyo siku iliyofuata watu wengi wakaenda kanisa la Calvary Assemblies of God.
Instead of going to the place where the man of God was announcing so that they can go, God turned it in the spiritual realm.
Badala ya
The voice went anti-clockwise.
Amen. Amen.
Sijui kama nimeiongea vizuri.
Yes, yes, yes.
Nimeongea vizuri wasomi.
Yes, anti-clockwise. Kwa hiyo anasema sauti ile ilifanya kuwabadilisha watu, badala ya kwenda walikokuwa wakitangaziwa, wakageuzwa kiroho, wakaenda kanisa la Calvary Assemblies of God.
Leo naona matangazo yanabadilika madhabahuni.
Amen.
I see the voices changing things in the home.
Nasikia sauti inabadilisha watu kiroho.
Aliyesema hautaolewa,
Aliyesema hautaolewa,
aliyesema hautaoa,
aliyesema hautaoa.
aliyesema hautakuwa na nyumba. Hizo sauti leo zinabadilika, zinakupa haya.
Amen, amen, amen.
Leo hizo baraka ni za kwako, zichukue.
Amen.
Nasema ni za kwako, zichukue.
Amen.
Aliyesema hutakuwa na nyumba, unakwenda kuwa na nyumba.
Amen.
Aliyesema hutakuwa na watoto, unakwenda kuwa na watoto.
Amen.
Aliyesema hautainuka, unakwenda kuinuka.
Amen.
Walisema msiende Calvary kwa sababu kuna pepo, mwende mfanye semina.
Amen.
Watu wote wakasikia semina inakwenda kwa Mzee Rioba.
Amen. Amen.
Huyo ndo Mungu anayebadilisha baraka za watesi na kuja kwako, anayebadilisha maneno ya watu wabaya, kwa sababu kuna watu wengine ampokei vitu kwa sababu watu wametoa matamko juu yenu, na ninyi mmeyakubalia yale matamko, na yale matamko mlipoyakubali yamefanya kazi juu yenu.
Amen. Amen. Amen.
Leo tunakwenda kufuta matamko yote mabaya.
Amen. Amen.
Kama kwa mtu mmoja, kama kwa nia moja, wakainua sauti zao kama kwa mtu mmoja.
Amen. Moja.
Oh my goodness.
Amen.
Wangapi wanataka kuinua sauti zao leo?
Amen. Amen.
Wewe, haya mambo ya Mungu yanataka watu vichaa kidogo, watu ambao akili zao zimefyatuka kidogo.
Amen. Amen.
Mnanielewa safari?
Amen.
Yaani Petro anajua kwamba kesho anakwenda kuuawa, lakini anachapa usingizi katikati ya minyororo.
Amen.
Na maana Biblia inasema mpaka malaika ndo alimnyanyua akamwamsha, please wake up. You understand what I'm saying, man?
Unaelewa?
Peter is sleeping among two soldiers. Totally sleeping. He doesn't care what is going to happen.
Amen.
But yesterday, James were killed. And he's under the chain and under the two soldiers. Na kwambia utalala usingizi katikati ya
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sio ndo nakemea pepo. Baba, katika jina la Yesu nakemea pepo. Mtu mmoja aliweka koti lake. Kaweka koti. We acha iko. Akaweka koti akalitundika usiku kwenye kona. Ameamka usiku. Hallelujah, rapa mashaka. Anaangalia, amesahau alitundika koti. Anasema ninyi mapepo takuja kwa njia moja, tatawanyika kwa njia saba. Yaani nakumaliza hapo, hata kama umejifanya nini na nini. Alianza kukemea mpaka kulipopambazuka ndo akagundua ni koti lake. Koti lake. Roho ya uoga. Roho ya uoga. Mwambie jirani yako umekemea koti ngapi? Hallelujah.
Amen.
Kuna watu ni waoga balaa, lakini Biblia inasema mtalala kama watoto wadogo.
Amen.
Utakuwa na baraka za Mungu.
Amen.
Simama pale uliposema amina.
Amen.
Nimemkumbusha Mwasheba sija kukemea kote.
Ah.
Sema, nataka nisikie sauti yako.
Leo nataka nisikie sauti yako.
Ziko sauti nyingi duniani.
Ziko sauti nyingi duniani.
Kuna zingine nilizisikia, zilinivunja moyo, zilinikatisha tamaa, zilinifanya nisisonge mbele, zilinifanya nipoteze mwelekeo, zilinionyesha siwezi, zimenionyesha naweza nikafa, zimenionyesha siwezi kuwa na nyumba.
Kuna zingine zilinivunja moyo, zilinikatisha tamaa, zilinifanya nisonge mbele, zilinifanya nipoteze, zilinifanya nisisonge, zilinionyesha naweza nika, zilinionyesha siwezi nikana.
Hizo sauti ninazikataa leo, hizo sauti nazikataa leo.
Hizo sauti nazikataa leo, hizo sauti nazikataa leo.
Kila aina ya sauti inayopiga kelele kwenye familia yetu, kwenye nyumba yetu, sauti za wanadamu waliojibadilisha kwa njia ya miungu ili wawe na nguvu kwenye nyumba yetu.
Kila aina ya sauti kwenye familia,
Kuna sauti za walevi, kuna sauti za wazinzi, kuna sauti za waongo, kuna sauti za mauti, kuna sauti ya vilio, kuna sauti ya uchungu, kuna sauti ya kujikataa. Leo nazikataa kwa jina la Yesu. Leo nazikataa kwa jina la Yesu. Kila aina sauti inayokuja kwa njia ya siri iliyotumwa kwenye nyumba yangu kwamba sitakuwa na watoto, kwamba sitakuwa na nyumba, kwamba sitaishi miaka mingi, hiyo sauti naikataa, hiyo sauti naikataa, hiyo sauti naikataa, hiyo sauti naikataa. Ee Roho Mtakatifu, nitambulishe leo, nitambulishe leo katikati ya sauti za uongo, katikati ya sauti za shetani, kama ulivyotambulisha Musa mbele ya Farao, kama ulivyotambulisha Yesu mbele ya maaskari wa Kiyahudi walipomuua, hawakujua kwamba iko sauti ya ufufuo.
Tambulishe leo, tambulishe leo sauti ya sauti, sauti ya sauti, kama ulivyomtambulisha mbele ya Farao, ulivyomtambulisha mbele ya maaskari walipo
Leo hii Bwana, kwa namna yoyote, kwa njia yoyote wanayoifanya kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha yangu, wameweka sauti za uongo kwenye masikio yangu, wakinionyesha kwamba sitafika mwisho.
maisha wameweka sauti za masikio yako, wakinionyesha
Leo nitambulishe Bwana.
leo nitambulishe.
Roho Mtakatifu nitambulishe, Roho Mtakatifu nitambulishe kama ilivyokuwa siku ya Pentekoste. Maombi yangu leo Bwana, yatambulishe kwenye ufalme, yatambulishe kwenye giza, kwa jina la Yesu Kristo. Leo nipe sauti ya Roho Mtakatifu, leo nitambulishe, leo nitambulishe Bwana, leo nitambulishe Bwana.
Tambulishe Bwana
Ngoja nikwambie, kuna kitu kinakwenda kutokea hapa, kuna kitu kinakwenda kutokea sai, na usiwe mtu wa kuangalia watu wengine. Nataka uwe makini. Bwana anakwenda kutambulisha watu wake. Kuna watu leo wanakwenda kuwa na moto usiokuwa na kawaida, kwa sababu kuna vitu vimeondolewa. Leo Mungu anakwenda kukutambulisha. Sema, ee Yesu, kama ulivyonitambulisha kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye nyumba ya mama yangu, hawakunifahamu, hawakujua nitazaliwa, hawakujua nitapitia kwao, lakini ukanitambulisha Bwana, ukanipa neema. Ile kitambulisho Bwana kilichonipa neema mpaka nimefika hapa leo, nitambulishe, leo nitambulishe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nitambulishe kama ulivyowatambulisha wanafunzi mbele ya Wayahudi wote. Biblia inasema walisema kwa lugha mpya, walisema kwa lugha mpya, walisema kwa lugha mpya. Leo nitambulishe Jehova, nitambulishe mbele ya maadui, nitambulishe mbele ya vitu vigumu vilivyonikataa, vilivyonifanya nikae mahali hapo. Leo nitambulishe, leo nitambulishe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu nitambulishe, Roho Mtakatifu nitambulishe, Roho Mtakatifu nitambulishe mbele ya maadui zangu kwa jina la Yesu Kristo. Nitambulishe Bwana mbele ya baraka zangu, nitambulishe Jehova mbele ya huduma yangu. Leo nikajulikane kama ilivyokuwa kwa Yesu alivyotambulishwa mbele ya Yohana. Biblia inasema sauti ilitoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu, tena mwanangu mpendwa. Leo nitambulishe Bwana mbele ya vitu vigumu vilivyonishinda, mbele ya mambo magumu yaliyonishinda, mbele ya vitu vigumu vilivyonishinda kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wako tayari kutambulishwa? Wangapi wako tayari kutambulishwa? Kutambulishwa kwa Yakarababobos, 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 yakarababobos.
Kwa jina la Yesu Kristo, roho zote Bwana zinazochafua utambulisho, zinazoharibu utambulisho wangu, ninatangaza katika ya Bwana kwa jina la Yesu, hiyo sauti ya kishetani ninaikataa kwa jina la Yesu.
Sikia sauti ya Roho, sikia sauti ya Roho, sauti ya Roho ije ndani yako, sauti ya Roho ije ndani yako, sauti ya Mungu ije ndani yako, sauti ya Mungu ije ndani yako, sauti ya Mungu itembee na wewe.
Bwana, ninakusema nguvu zako, ninakusema nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Utambulisho mara saba, utambulisho maradufu, utambulisho, utambulisho.
Sema Roho Mtakatifu, navua sauti za miungu, navua sauti za miungu, navua sauti za Mungu, navua sauti za miungu.
Roho navua sauti za mapepo, navua sauti za Mungu, Roho Mtakatifu, navua sauti za uchawi, naharibu sauti za uchawi, naharibu sauti za mauti, naharibu sauti za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sema Roho Mtakatifu, navua sauti za uchawi, naharibu sauti za uchawi, naharibu sauti za mauti, naharibu sauti za kushindwa. Karabobo, haribu, haribu sauti za miungu. Raba yakarabobo sotara, yakarabobo sotara, yakarabosototara, ikarabosototara, yararabotokotara, yakarabobosokata, yakarabobosokaraba, indarabobokorabashanda.
Kila sauti za kuzimu, sauti sauti yote ya kishetani Kristo ninazivua kwa jina la Yesu. Sauti za uchungu ndani yangu, za uchungu wa kipepo, sauti za uchungu wa Bwana,
Kila aina ya sauti, sauti ya magonjwa, sauti ya magonjwa, sauti ya magonjwa, sauti ya laana, sauti ya vifungo, na ving'oa leo, na ving'oa leo, na ving'oa leo, na ving'oa leo.
wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninavua hiyo sauti Bwana, sauti za uchungu wa kipepo, sauti za uchungu wa kipepo ninazivua ndani yangu kabisa, ninazivua ndani yangu kabisa.
Kila aina ya sauti, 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 sauti ya mauti.
Kila aina sauti sio ya kimungu, sio sauti, sio ya kiroho, sio ya Roho Mtakatifu, ninazivua kabisa, ninazivua kabisa sauti za giza, sauti za shetani, sauti za wachawi, sauti za miungu, sauti za kishetani ninazivua kwa jina la Yesu, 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 ninazivua kwa jina la Yesu.
Every voice of God, every voice of God, I cancel those voices. I cancel demonic voices. I cancel witchcraft voices. Whatever every voice that is against my life, every voice of music, kila sauti za magonjwa.
Baba kashakata
Ondoa hizo sauti, ondoa hizo sauti, ondoa hizo sauti, ondoa hizo sauti.
sauti za kishetani, uchungu wa sauti za kishetani. Yesu naomba wangu ziondoke kwa jina la Yesu, ziondoke kwa jina la Yesu.
Yakarababokora, ekarababokora, yokarababokora, yakarababokora, ekarababokora, yakarababokora, ekarababokora, yokarababokora, ekarababokora, yakarababokora, arabakorababa.
Wako wako Yesu Kristo, unatutengenezea uchungu kuwa ni chakula chako Bwana, unatulisha uchungu kuwa ni chakula chako Bwana. Leo Yesu uchungu Yesu, ninauvua sauti za uchungu.
Sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, nipe sauti yako, nipe sauti yako, nipe sauti yako, sauti ya ushindi, sauti ya kibali.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nipe sauti yako, nipe sauti yako, nipe sauti yako, sauti ya ushindi, sauti ya kibali, nipe sauti yako leo, nipe sauti yako leo kwenye uchumi wangu, nipe sauti yako kwenye kazi zangu, nipe sauti yako kwenye nyumba yangu, sauti yako Bwana ikawe ndani yangu, sauti yako Bwana iwe ndani yangu, kwenye ndoa yangu, iwe ndani yangu, kwenye uchumi wangu, iwe ndani yangu, sauti ya uchumi, sauti yako Bwana kwenye uchumi wangu, sauti yako Bwana kwenye kazi yangu, sauti yako Yesu kwenye uzao wangu, sauti yako Yesu kwenye ndoa yangu, sauti yako Yesu kwenye familia yangu, sauti yako Yesu kwenye ukoo wangu.
Nipe sauti yako leo, nipe sauti yako kwenye uchumi wangu, nipe sauti yako kwenye kazi zangu, nipe sauti yako kwenye nyumba yangu. Hebu omba sauti ya Mungu. Sararaba yakarababa ekarababa yakarababa. Tupe sauti yako Bwana, tupe sauti yako Mfalme, tupe sauti yako Jehova, tupe sauti yako Mfalme, kwa kuwa wewe ni Mungu. Nipe sauti yako leo. Shararababa yakarababa shararababa shararababa yakarababa shararababa. Nipe sauti yako leo. Yakarababa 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 ikarababa yondarababa shararababa.
Achilia sauti yako, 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 achilia sauti yako ndani yako Bwana, ndani yako Bwana, ndani yako Bwana, sauti yenye nguvu, sauti ya ushindi, sauti ya uwezo, sauti yenye nguvu, sauti ya mamlaka, sauti ya Roho Mtakatifu, sauti yako Yesu, sauti yako Yesu, ikajae ndani yangu, sauti yako Yesu ikajae ndani yangu, sauti yako Yesu ikajae ndani yangu, sauti yako Roho Mtakatifu ikajae ndani yangu Bwana, ikajae ndani yangu Bwana, kwenye uchungu kwa jina la Yesu Kristo, ikajaze sauti yako ndani yangu Yesu, ikajaze sauti yako ndani yangu Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, sauti yako itembee kwenye sauti yangu,
Nipe sauti yako Jehova, nipe sauti yako Jehova, nipe sauti yako Jehova, sauti yako ndani yangu, sauti yako kwenye moyo wangu, sauti yako kwenye maisha yakarababa yakarababa, sauti yenye upako, sauti yenye neema. Sharababa yakarababa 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 yakarababa, sauti yako Jehova, yakarababa yakarababa sharababa yakarababa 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 yakarababa. Sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, sauti yako itembee kwenye sauti yangu, itembee
Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa uweza na kwa nguvu zako.
Shukuru Mungu kwa sauti.
Asante kwa ajili ya sauti yako Bwana. Asante Mungu mwenye nguvu, sauti yako umeiachilia ndani yetu, ndani ya familia zetu, ndani ya kazi zetu, ndani ya ndoa zetu, ndani ya uzao wetu na watoto wetu. Asante Yesu Kristo Bwana, tunakushukuru siku ya leo, maana Mungu ni mkuu zaidi Bwana. Achilia sauti yako zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, ninakushukuru kwa kuachilia sauti yako ndani yangu Yesu Kristo, ndani yangu Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo, asante Yesu Kristo, asante Bwana, asante Bwana. Sauti itakayofanya makubwa katika huduma yangu, katika uchumi wangu, katika maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo wangu. Asante Yesu Kristo, asante Yesu Kristo. Sauti yenye nguvu ikatembee pamoja nasi Bwana. Asante Yesu.
Weka mikono yako juu. Hallelujah, boss. Father, nakushukuru. I thank you for the voice.
Nakushukuru kwa sauti.
This voice
Sauti hii
is going to change every demonic voice.
inakwenda kubadilisha kila nguvu za kipepo.
This voice
Sauti hii
is going to give destruction in the camps of the enemy.
inakwenda kuleta uharibifu katika kambi ya adui.
And I decree and declare today,
Na ninatangaza leo
you shall have a voice of victory.
utakuwa na sauti ya ushindi.
The enemy will hear your voice.
Adui hataisikia sauti yako.
The enemy will hear your voice and tremble.
Adui atasikia sauti yako na kutetemeka.
You shall cause fear in the camp of the enemy.
Hautakuwa na hofu kwenye kambi.
You shall cause fear.
Utasababisha kuwa na hofu kwenye kambi ya adui.
And from today,
Na kuanzia leo
your voice is a voice of power.
sauti yako ni sauti yenye nguvu.
From today, your voice is a voice of favor.
Kuanzia leo sauti yako ni sauti yenye upendeleo.
From today, your voice is a voice of grace.
Kuanzia leo sauti yako ni sauti ya neema.
From today, your voice will be heard far away.
Kuanzia leo sauti yako itasikika mbali sana.
Your voice will be a voice of glory, of bringing the glory of God down.
Sauti yako itakuwa ni sauti ya kuleta utukufu wa Mungu.
The earth and the heavens shall hear your voice.
Dunia na mbingu zitasikia sauti yako.
This is the dunamis voice,
Hii ni sauti yenye nguvu kubwa za kimungu,
the resurrection voice,
sauti ya ukombozi,
the power voice.
sauti yenye nguvu.
Everything that has been died in your life,
Kila kitu kilichokufa kwenye maisha yako,
your voice is bringing it back into life.
sauti yako inakwenda kukirudisha kuwa hai.
Your voice will bring change to the nation.
Sauti yako italeta mabadiliko kwa taifa.
Your voice will cause breakthrough to many people.
Sauti yako italeta upenyo kwa watu wengi.
And everything that has been run away from you,
Na kila chochote kilichokukimbia,
by the voice of God inside of you,
kwa sauti ya Mungu iliyo ndani yako,
I command it to come back as soon as possible.
ninaamuru kirudi haraka sana
In the name of Jesus,
katika jina la Yesu.
every voice that has been spoken against you,
Kila nguvu iliyozungumzwa kinyume na wewe,
we nullify that voice in the name of Jesus.
tunaibatilisha sauti hiyo kwa jina la Yesu.
Today, I declare your business shall have voice.
Leo ninatangaza biashara yako itakuwa na sauti,
Your children shall have voice.
watoto wako watakuwa na sauti,
Your marriage will have voice.
ndoa yako itakuwa na sauti,
Your business will have voice.
biashara yako itakuwa na sauti,
Your voice will be heard far away.
Sauti yako itasikika mbali sana.
If there was a sorrow or cry in your eyes,
Na kama kulikuwa na huzuni na kilio kwenye macho yako,
today the voice of joy and laughter is coming to your life.
leo sauti ya furaha na amani inakuja kwenye maisha yako.
The voice of joy and laughter is coming to your life.
Sauti ya furaha na kicheko inakuja kwenye maisha yako.
You shall laugh at your enemies.
Utawacheka maadui zako.
The voice will become like a key to open the doors.
Sauti itakuwa kama funguo ya kufungua milango.
You will open the doors that the enemy has been closed.
Utafungua milango ambayo adui aliifunga.
Your voice is your face shine.
Sauti yako ni sura inayong'aa.
You are going to shine in the darkness.
Unakwenda kung'aa gizani.
You will bring the brightness in the family, in the business, in everywhere you go.
Utaleta mwanga kwenye familia, utaleta mwanga kwenye biashara, na popote utakapokwenda nuru yako itaonekana.
The Spirit of the living God
Roho wa Mungu aliye hai
rest on the darkness,
iliyokaa juu ya giza,
rest on the surface of the water.
iliyokaa juu ya sura ya maji.
But the light, when the light came,
Lakini mwanga unapokuja, nuru inapokuja, nuru inapokuja,
when the light came, God spoke a word.
Mungu akazungumza neno.
It is good.
Hii ni nzuri.
It is good with you today.
Hii ni nzuri na wewe leo.
I say it is good with you today.
Nasema inapendeza hata kwako leo hii.
You shall live long life.
Utaishi maisha marefu.
You shall account the goodness of the Lord.
Utayapata mazuri yale ya Mungu.
And whatever you desire,
Utahesabu. Na chochote unachokitamani,
the door is open. Go and take it.
milango imefunguka, nenda kakichukue.
You have the voice.
Kwa sauti, una sauti, nenda ukakichukue.
You go and take it. You will take it for your children.
Utakichukua kwa ajili ya wanao, utakichukua kwa ajili ya mmeo,
You will take it for your husband. You will take it for your generation.
utakichukua kwa ajili ya kizazi chako.
I see people with a power, power voice.
Naona watu wenye nguvu, naona watu wenye nguvu, nguvu ya sauti.
You are shaking the foundation.
Unaitikisa misingi,
You are shaking the generation.
unatikisa vizazi.
Your voice is a dunamis voice.
Sauti yako ni sauti yenye nguvu kubwa sana.
In the school, in the university, you will be a great child of God.
Shuleni, vyuoni, utakuwa ni mwana wa Mungu uliye na nguvu.
I see your higher pass mark. Higher pass mark. You are passing the exams.
Naona ukifaulu mitihani yako kwa kiwango cha juu.
You will be like Joseph.
Utakuwa kama Yusufu.
You will have a wisdom of God.
Utakuwa na hekima ya kimungu.
You shall know the things before it comes.
Utavitambua vitu hata kabla havijaja.
You will know the voice of the enemy.
Utaijua sauti ya adui.
No one will intimidate you.
Hakuna atakayekutisha.
You are more powerful, powerful woman of God.
Wewe ni mwanamke mwenye nguvu, nguvu mwanamke.
You are more powerful young man.
Wewe ni kijana mwenye nguvu.
You are like David who slayed the giant man Goliath.
Uko kama Daudi aliyemuua Goliath mwenye.
You shall slay every giant man.
Utawachinja kila wenye nguvu.
God has given you a sword.
Mungu amekupa upanga katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Clap for the Lord.
Pigia makofi Bwana.
Clap for the Lord.
Pigia makofi Bwana. Pigia makofi kwa ajili ya Bwana.
In Jesus' name. Nenda kwa watu wawili watatu, waambie you are more powerful.
Katika jina la Yesu. You are more power.
Kama unaongea na mtu asemi na wewe usiongee, nenda kwa mtu anayesema na wewe.
Wewe ni mwenye nguvu. Wewe ni mwenye nguvu. You are more powerful. Wewe ni mwenye nguvu. You are more powerful. Wewe ni mwenye nguvu. Wewe ni mwenye nguvu.
Sijasikia sauti ya wenye nguvu humu ndani.
You are more powerful. Wewe ni mwenye nguvu. Wewe ni mwenye, amen. Wewe ni mwenye nguvu. Nuwa maguvu urakomeye. Amen. Ni mwenye nguvu.
Amen.
Amen.
Wangapi wanaamini wana nguvu?
Amen.
Wangapi wanaamini leo sauti yako haitakuwa sauti ya kawaida?
Amen.
Wangapi wanaamini utapigiwa simu na watu wenye heshima?
Amen.
Wote waliokuwa wamejipanga kukunenea mabaya, sauti yako itakuwa utisho kwao.
Amen.
Na wale wote waliosema sema maneno ya ovyo kwako, leo sauti zao zimeparalyze.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ofisini kwako watakuwa na kusikiliza wewe.
Amen.
Jiandae kusikilizwa.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Kazini kwako jiandae kesho kupokea wateja, watakuja na maneno mengi na wataleta fedha.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Kama kuna mtu alikuhuzunisha, achia kule, chukua sauti ya Mungu leo na kwenda kushinda.
Amen. Amen. Amen.
Unanielewa nachosema?
Amen.
Unanielewa nachosema?
Amen.
Unanielewa nachosema?
Amen.
Wangapi wanatarajia kupata ndoa nzuri?
Amen.
Nauliza, wangapi wanatarajia kupata ndoa nzuri? Jipange kwa mambo mazuri.
Amen. Amen.
Jipange kwa vitu vizuri.
Amen.
Usiishi kwenye line ambavyo vitu ambavyo vielewielewi.
Amen.
Wewe ni mtu wa maana sana.
Amen.
Yaani lazima uione kesho leo.
Amen.
Usione kesho.